Auliza ni jambo gani wewe katika maisha, wewe una kila kitu, jambo gani katika maisha yako limekugusa katika maisha? Asema wallahi tukio moja mimi limenigusa katika maisha yangu, sijawahi kuona kama hivyo. Asema nilitoka ni mtu tajiri shekhe, meli za panda zina mali yake, zikishuka zina mali yake, senti ajua zifanye nini. Asema natoka katika mitaa mitaa kitembea Dubai huko, nikahisi dhiki ndani ya nafsi, nikatoka ndani ya nyumba nikasema acha nipate hewa safi. Katika hali ya kutembea nikaona msikiti uko wazi, nikaamua kwenda kuingia. Asema nikiingia ndani ya msikiti nataka kuswali swala ya sunna, nikalahidhi kuna mtu kwenye kibla kule aomba mpaka yatetemeka na yualia, namsikia anavoomba na anavomnyenyekea Mola wake. Asema jambo lile likanigusa moyo, nikaamua kusonga karibu kwenda kumsikiza aomba nini huyu kwa dhati kwenye usiku. Subhanallah. Akaketi nyuma yule bwana, paka yule bwana akamaliza kuomba dua. Akigeuka yule bwana amuona, akamsalimu alaykum salam alaykum alaykum salam. Amba bwana, nimekuona umeomba dua kwa unyenyekevu na ukilia, una shida gani? Akamba bwana, mimi nilikuwa namueleza Mwenyezi Mungu wangu shida zangu. Una shida gani? Mimi nitakusaidia, nitakutatulia. Amba bwana, mimi nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu anipe 4,000 dirham, nina shida nazo, nisipozipata kesho itakuwa kwa matatizo kabisa kwangu. Akamwambia hizo tu. Ndio ujue bwana ni mdosi. 4,000 dirham 100,000 za Kenya. Ule bwana ange 4,000 tu, akashika akamhesabia, akampa, shika bwana. Yule bwana alipopatiwa pale pale akageuka akapiga sujud. Wewe ungekuwa umpatie ungeweza kumbusu yule tajiri mkono kweli roho. Mshumu mpaka magoti na miguu. Yule bwana alipopata papa alivyozikabili akageuka sujud, shukr. Na alivyoinuka shukran bomba toka enda zake. Yule bwana, subiri akhi. Nini? Amba semaje? Amba basi bwana, hutaki hata kunjua mimi nani? Shika kadi yangu, siku nyingine ukiona matatizo utanipigia simu. Amba akacheka amba mashekhe, wallahi sina haja ya kukujua. Sikiza maneno. Wallahi sina haja ya kukujua. Nikipata shida nitakuja hapa hapa, Mungu atamleta mwingine kama wewe. Angalia imani. Amba nitarudia hapa hapa kwenye kibla, Mungu ataniletea mwingine. Kule ulikotoka wewe kutakuja mwingine. Mimi na wewe ungepaa kadi, ungeomba yako ya mkeo na mwanao.